Hofu adui wa hatima yako. Mstari ambao tutakwenda nao ni kile kitabu cha Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi: yatafakari sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Pia naomba niunganishe tena na Timotheo wa kwanza. Okay, tutakutana na lakini tuanze na hiyo Timotheo wa pili. Wengi tumekuwa wakikumbwa na hili tatizo la hofu. Hofu imekuwa ni kitu kizito sana kwa watu, na waliookoka wana hofu, wasiookoka wana hofu, na hofu imekuwa ikichanganya watu wengi. Na mara nyingi ukitazama, nitakuwa nakwenda na maneno mawili, hofu na woga. Sasa kabla sijaendelea mbele kwenye swala la hofu na woga, natamani tuangalie hofu ni nini. Hofu ni hali ya vitisho anayoipata mtu dhidi ya kitu anachokijua. Ni hali ya kitisho anayoipata mtu dhidi ya kitu anachokijua. Hofu maana nyingine au neno lingine, watoto wa siku hizi shuleni wanafundishwa, wanasema visawe. Kisawe cha hofu. Sasa hapa kisawe nimekupa msamiati mzito. Kisawe manake neno linalofanana na hilo. Neno linalofanana na hofu ni woga. Neno linalofanana na hofu ni wasiwasi. Lakini natamani tutofautishe. Hofu ni pale ambapo unakijua kile kitu ambacho kinakuletea kitisho, kinaitwa hofu. Wasiwasi ni tofauti na hofu. Kinakuletea kitisho lakini hukijui kile kitu kinachokuletea kitisho, ndio inaitwa wasiwasi. Lakini vyote ni vile vile ni vitisho. Sasa hofu au wasiwasi ukipitiliza inakuletea kitu kinachoitwa woga. Woga ni kiwango cha juu sana cha hofu. Woga ni kiwango cha juu sana cha wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi hujui kitu gani kinachokutia kitisho. Hofu unakijua kinachokutia kitisho. Lakini mwisho wa siku vyote nitatumia neno woga, hofu, wasiwasi, woga tukimaanisha kitu kimoja, kwamba ni jambo lolote ambalo linakuletea utiisho ambao unakupelekea ukose kujiamini, ukose utulivu ndani yako, ukose kusonga mbele kwenye hilo jambo unalolifanya, au ufike mahali pa kukaa njia panda, uelewi ufanye hilo jambo au usilifanye. Na mara nyingi hofu au uoga unamfikia mtu kutokana na habari anazozisikia. Mara nyingi habari unazosikia, kile unachokisikia ndicho kinachokutengenezea hofu, wasiwasi au uoga. Na ndio maana Yesu kwenye ile Luka 8:18 alisema, angalieni basi jinsi msikiavyo. Angalieni jinsi msikiavyo. Kwa nini alisema angalieni jinsi msikiavyo? Kwa sababu jinsi unavyosikia unatengeneza kitu ndani yako. Ukisikia kitu kinatengeneza imani ndani yako. Na Yesu msisitizo wake anaposema jinsi mnavyosikia, kumaanisha jinsi mnavyosikiliza. Maana yake jambo linaloingia ndani yako unalolitengenezea msimamo, uwe makini nalo. Ni jambo lipi linalokutengenezea msimamo ndani yako au linalokutengenezea mtazamo ndani yako? Na ngoja nikupe mfano. Umewahi kuona unasikia sana habari za uchawi, uganga, uchawi, uganga. Baada ya hapo kinachofuata ndani yako kile unachokiona ni uchawi. Hamjanielewa. Kwa nini mnamuogopa paka mweusi? Kwa nini mnamuogopa paka mweusi? Kwa sababu mlisikia kwamba anatumiwa na wachawi. Lakini haina maana kwamba Mungu katika uumbaji ya kuumba paka mweusi. Alimuumba paka mweusi na paka mweusi hana shida. Shida ni wewe ulivyosikia juu ya paka mweusi. Na ndio maana ukikutana naye barabarani unachukua jiwe unamtupia. Zile habari unazozipata mara kwa mara ndizo zinazotengeneza hofu, uoga na wasiwasi ndani yako. Ngoja niwape mfano kwa wanafunzi. Tuna wanafunzi wangapi wako shule ya msingi, sekondari? Naomba tupunge mikono. Wanafunzi.
Wanafunzi, mnaonaje somo la hesabu? Naomba wanafunzi wanijibu. Somo la hesabu mnalionaje? Gumu eh? Kwa nini ni gumu? Somo la hesabu sio gumu. Mumesikia kwa waliowatangulia kwamba hesabu ni gumu. Na kwa sababu mmesikia kwamba hesabu ni gumu, mkaweka ndani yenu kwamba hesabu ni gumu. Lakini hesabu sio ngumu. Mumesikia kwa waliowatangulia kwamba somo lingine ni rahisi, ndio mkalibeba mkaliona ni rahisi. Hesabu sio ngumu. Hesabu ni ngumu kwa sababu umesikia kwa waliokutangulia kwamba ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kusikia hiyo habari ukatengeneza msimamo. Kwa hata ukiona mwalimu wa hesabu ameingia, naomba tena tujibizane na wanafunzi. Mwalimu yupi mnayemwogopa? Wa hesabu eh? Mwalimu yupi mnayetamani asije shule? Wa hesabu. Kama mpo walimu wa hesabu mwezidi sana kuomba. Hakuna mwalimu anayeombewa mabaya kama mwalimu wa hesabu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wamesikia habari za kwamba hesabu ni mbaya. Kwa hiyo kwa sababu hesabu ni mbaya, hata mwalimu anayefundisha hesabu ni mbaya. Lakini kikweli sio mbaya. Kwa nini ukichapwa na mwalimu wa somo fulani husikii vibaya? Lakini ukichapwa na mwalimu wa hesabu unajisikia vibaya? Kwa sababu ulitengeneza huo msimamo. Na huo msimamo ulitokana na nini? Kwa waliokutangulia walikwambia habari mbaya za hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu na woga mara nyingi unatokana na habari gani ulizozisikia. Zile habari ndizo zinazokutengenezea uwe na hofu au uwe na woga. Na hofu au woga ni silaha kubwa ya shetani. Shetani akitaka kumwangusha mtu anatumia hofu, anatumia woga kwanza. Anajua hawezi kuja kwako na kukuweza. Anachotanguliza, anakutangulizia hofu, anakutangulizia woga. Na ukitaka kujua anakutangulizia hofu au woga, tusome ile Petro wa kwanza. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anakutangulizia hofu na woga. Alafu ukishaogopa tu ndipo anapoweza kukushambulia. Petro wa kwanza sura ya 5 nitasoma mstari wa 8 mpaka wa 9. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Kama simba, na hisi Biblia yangu imeandikwa kama ndiye, kuna neno kama. Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu kote duniani. Nilitaka sana ile wa 8. Simba, shetani anazunguka kama simba. Wameweka neno kama, manake sio simba. Biblia inamsema simba ni mmoja tu, Yesu simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo shetani sio simba, ila anaigiza tabia za simba. Anazunguka zunguka huku akinguruma. Akinguruma ili amtafute mtu ammeze. Maana yake ni kwamba anapoanza safari yake ya kuzunguka hana uhakika ni yupi atakayemmeza. Ila anapoanza safari anaanza kunguruma. Hii ni kana napata picha kama vile mtu anapo si wanyama porini, yule simba mwenyewe mnyama akitaka kuiwatisha swala anaweka mdomo wake chini, akiupiga mdomo chini anatoa mlio mkali sana. Akishatoa mlio mkali, biswala pundamilia wanaanza kukimbia kimbia ovyo. Kwa hata kama alikuwa na mpango wa kumkamata, anajikuta swala mwingine amejileta mdomoni kwake. Ndivyo shetani anavyofanya. Anavyoanza kuzunguka huwa ananguruma, akinguruma ili atafute mtu apate kumeza. Lakini si kwamba ule mgurumo wake ni mgurumo wa ukweli, ni vitisho na woga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema ananguruma vipi? Unajua, kwa wewe ambaye una neno la Kristo, wewe ambaye una Yesu, atakuleteaje hofu? Umelisikia neno. Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Ulipolisikia neno la Kristo, umetengeneza imani ndani yako. Na unatoka una uhakika ya kwamba ndivyo ulivyo sawasawa na neno la Kristo lilivyokuja kwako. Unatoka kifua mbele kwamba ndivyo nilivyo kama Yesu alivyoniambia, kwa sababu imani ni hakika. Ukiwa na uhakika, maana yake ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndani yako inapokuwa una hakika hiyo, shetani yeye anapokuja anataka kukutoa kwenye hiyo hakika yako. Anakutoaje kwenye hakika? Kwa sababu anajua mwenye haki ataishi kwa imani. Ile imani iliyozaliwa ndani yako ndio uzima wako. Ile imani iliyozaliwa ndani yako ndio maisha yako. Sasa anataka kutoe kwenye ile imani iliyozaliwa ndani yako. Anakuletea kitisho, anakuletea hofu, anakuletea woga, anakuletea wasiwasi. Akishakuletea wasiwasi anatafuta nini? Ile Warumi 10:38 anasema mwenye haki ataishi kwa imani, akisita sita sina furaha naye. Kwa ili akutoe kwenye imani anakuletea hali ya kusita sita. Hali ya kusita sita inakujaje baada ya hofu kuingia ndani yako? Hali ya kusita sita inakujaje baada ya woga na wasiwasi kuingia ndani yako? Vikishazaliwa unakaa njia panda, hujui nifuate nilichokiamini au niachane na nilichokiamini. Kwa hiyo ili akutoe kwenye ile hakika ulionayo, ili akutoe kufikia ile hatima uliokuwa umeikusudia sawasawa na imani iliyozaliwa ndani yako, anakuletea woga. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuleteaje woga? Ile Mathayo 13:21. Mathayo 13:21. Sio kwamba tu atanguruma kama simba yule wa porini, anakuja moja kwa moja kwako akitafuta ile imani iliyozaliwa ndani yako, ili ile imani ambayo ndiyo inakupeleka kwenye hatima yako aivuruge ile imani, na akifanikiwa kuivuruga ile imani, maana yake huwezi kuendelea tena mbele. Kama ni safari yako ya kile ulichokiamini inaishia pale. Mathayo sura ya 13 mstari wa 21. Nianze wa 20. Naye aliyepandwa penye miamba, okay, ngoja nisome 21. Lakini naomba mnisamehe, tuanze 20. Nikisema nianze hapo kuna ingine nitapoteza. 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Yesu alitoa mfano wa mpanzi aliyepanda mbegu sehemu mbalimbali, lakini nataka tumwangalie huyu ambaye amelipokea neno kwa furaha. Huyu ni yule ambaye mbegu imepandwa juu ya mwamba. Neno likija unalipokea kwa furaha. Unapolipokea kwa furaha, maana yake linatengeneza imani ndani yako, na kwa sababu limetengeneza imani ndani yako, unaondoka ukiwa na hakika ya kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo utakapoishi na ndivyo utakapotembea sawa sawa na lile neno. Mstari wa 21 Yesu anasema ikija dhiki au udhia sawa sawa na lile neno, lile neno linapotea. Ngoja nitoe mfano. Umekuja Jumapili kanisani, umepokea neno la uponyaji. Ulikuwa ukiumwa, sasa umepokea neno la uponyaji wa mwili wako, na kwa sababu umepokea neno la uponyaji, unaondoka kifua mbele kwamba umepona. Shetani katikati ya wiki, natoa mfano, katikati ya wiki haji kukupinga kwenye imani nyingine, anakuja kukupinga kwenye hilo hilo ambalo lilipokea Jumapili. Maana yake ulipokea uponyaji. Vita yake haileti kwenye uchumi, vita yake ataileta kwenye uponyaji, kwa sababu ndilo neno lililozaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikija udhia sawasawa na lile neno. Kumbuka, palipo na neno ndipo palipo na imani. Kwa hiyo anapokuja kwako anajua kabisa huyu pengine ulijisomea mwenyewe Biblia ukaelewa ikatengenezeka imani ndani yako. Anakuja na kile kile kilichotengenezeka. Hapo ndipo anapokuja kukutia uoga. Sasa turudi kwenye ule mfano. Umepokea imani au neno la uponyaji wa mwili wako, umeondoka kifua mbele kwamba ugonjwa huu kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Anachokuja kukifanya kwako, anaanza kukuletea woga. Anakuletea woga nini? Kumbuka, hofu na woga inakuja baada ya taarifa ulizozisikia. Wewe umesikia kwamba umeponya, yeye anakuletea taarifa, unaona hata fulani anaumwa ugonjwa huo huo, unaona hata fulani amekufa, unaona hata bibi yako alikufa, unaona hata fulani yuko na tatizo hilo hilo, unaona anakuonesha, anakuonesha, anakuonesha jinsi anavyokuonesha hivyo. Kumbuka, hakuoneshi.
Kwa sababu anajifurahisha, anakuonesha anakwenda kugusa lile neno ambalo lilipokea. Mwisho wa siku ukae njia panda kwamba sasa nina hakika nilipona au sitapona. Ukishafika mahali pa kukaa njia panda, hofu inaingia ndani yako. Hofu ikishaingia ndani yako, imani inakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho nilichokuwa nawaambia wanafunzi. Nimetoa mfano wa hesabu kunyarudisha kwenye maisha ya kawaida. Mwanafunzi unaanza kwamba sasa hesabu sio ngumu. Inafika siku ya mtihani, unaanza kusoma swali la kwanza, anakwambia si unaona hesabu ni ngumu. Acha yule aliyekuambia si unaona. Anaanza na swali si unaona. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamkumbuka Eva kwenye bustani ya Eden? Eva na Adamu walikuwa na hakika lile tunda lazima tusilile, Mungu ametukataza kwamba tusilile. Akaanza na ati, ati, ati. Maanake anapokuambia ati, anataka kuona kwamba kile ulichokiamini una uhakika nacho. Anajaribu kushusha thamani ya kile ulichokiamini, na akishashusha thamani ya kile ulichokiamini, uwe na uhakika uoga unaingia kati yako, uoga unaingia ndani yako, hofu inaingia ndani yako. Kwa hiyo ndio maana Petro anasema kama simba angurumaye, anatafuta mtu ameze. Anajua kabisa huyu mtu nikimwacha katika ile imani aliyonayo atafika mwisho wa safari yake. Haijalishi unapita kwenye kitu gani, Mungu akishasema kitu, Mungu anafuatilia neno alilosema ambalo limetengeneza imani ndani yako. Na yeye shetani anajua, kwa sababu Mungu anafuatilia neno lililotengeneza imani ndani yako. Mungu anapolitazama hilo neno, anapoiona hiyo imani, ndivyo Mungu anapozidi kukuletea msaada. Afanye nini ili usifike ukapokea msaada wa Mungu ukafika mwisho wa hilo jambo? Anakuletea uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kama simba angurumaye, lakini kikweli sio simba angurumaye. Kumbuka, mazingira yote Mungu yuko pamoja na wewe, na shetani hawezi akafanya kitu chochote kwako mpaka amepata nafasi. Shetani hawezi kufanya kitu chochote kwako mpaka amepata nafasi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukisoma na nafasi anayoitafuta shetani ni njia ya hofu. Anajua kabisa hawezi akafanya jambo lolote kwa aliyeokoka mpaka amepewa nafasi na aliyeokoka. Na anajua kwa mtu aliyeokoka kumwambia tufanye dhambi fulani hawezi kukubali. Anachotumia mlango, anatumia nafasi ipi au anapataje nafasi? Anatumia woga na hofu. Anatumia woga na hofu. Hebu tusome ile Ayubu 3. Ayubu 3:25. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Neno linasema, maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Narudia, maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Kiswahili hicho kigumu kidogo, ngoja tusome Kiswahili kingine. Anasema kile ninachokiogopa kimenipata, ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Narudia, kile ninachokiogopa kimenipata, ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Tusome na Mithali 10:24. Usipoteze uelekeo. Tunazungumzia kwamba shetani hawezi akafanya kitu kwa mtu aliyeokoka au kwa mtu yoyote duniani mpaka amepewa nafasi na yule mtu mwenyewe. Na anapataje nafasi? Kwa kutumia hofu au uoga au wasiwasi. Tusome Mithali tena 10:24. Kitabu cha Mithali 10 mstari wa 24. 10:24 anasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Ngoja nisome Kiswahili kingine, anasema anachoogopa mtu mwovu ndicho kitakachompata. Sasa tuondoe neno mwovu, anachoogopa mtu ndicho kitakachompatwa. Maana yake ni kwamba hupatwi na jambo lolote mpaka uwe umeruhusu hofu na woga ndani yako. Hamjanielewa? Hebu chukulia mmekuja kunitembelea nyumbani, alafu nikawapa maji, nikakupa maji ya kunywa.
Na kiu nikakupa maji ukanywa. Na ulipokunywa yale maji, pengine ulikuja kunitembelea Jumatatu. Ikapita Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikakupigia simu. Fulani, unaendeleaje afya yako? Oh, mimi naendelea vizuri tu, mimi mzima. Uko mzima? Yeye mzima. Uko salama? Salama. Unajua yale maji niliyokupa niliyapata wapi? Utaniuliza uliyapata wapi? Niliyachota kwenye mfereji wa chooni. Aya, naomba niambie baada ya hapo nini kitafuata? Kuna mtu ananijibu atauma tumbo. Yaani chukulia ni wewe sasa ndio nakupigia simu. Ulikunywa Jumatatu, Alhamisi nakupigia simu. Nakwambia yale maji niliyokupa, nishakuuliza uko salama, niko salama. Kila kitu malizana. Unajua yale maji niliyatoa wapi? Niliyachota kwenye mfereji wa chooni. Nini kitafuata kwako? Tumbo litakuuma, eh? Nini kitafuata? Utaanza kuharisha, eh? Na nini kitakufuata? Utakimbilia hospitali ukafanya check up. Lakini nisingekupigia simu ulikuwa shwari. Sasa swali langu ni hili, ni maji yaliyokusababisha tumbo liumwe au we mwenyewe ndio umesababisha uumwe tumbo? Mmenielewa eh? Maji hayakuwa na shida. Wewe ulipoingiza hofu na wasiwasi, baada ya kukwambia yale maji nimeyapata wapi? Kwenye mfereji wa chooni. Baada ya kukwambia tu mfereji wa chooni, hali ya hofu ikaja. Hofu gani? Maji yale yalikuwa sio salama. Nitakuwa na typhoid, nitakuwa na kipindupindu, nitakuwa yaani magonjwa zaidi ya matano yatapita kwenye akili zako. Na yale magonjwa yakishapita kwenye akili zako, uwe na uhakika tumbo litaanza kukuuma kweli. Ndicho anachosema Mhubiri, anachosema Mithali na Ayubu, kile unachokiogopa ndicho kinachokupata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Ibilisi anajua hawezi akafanya kitu kwako mpaka umempa nafasi. Unampaje nafasi? Anakuletea kitisho. Ukishapata kitisho kianza kuogopa, anafanya vile vile sawasawa na ulivyoogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka anaitafuta nini? Imani. Mwenye imani hana woga. Sasa anafanyaje ili aiondoe imani? Lazima akuletee kitisho. Na ukishaanza kuogopa ndio vile vile. Nakumbuka nilikutana na mtu mmoja akaniambia, alikuwa ananiomba nisaidie kuomba na yeye. Aliomba, alikuwa ananiuliza maswali, lakini mwisho wa siku alikuwa anatamani tuombe naye. Akaniambia, ninapata shida sana, maisha yangu yanazidi kuporomoka, kila nikipambana kufanya kazi, lakini maisha yanazidi kuporomoka. Na nikimtazama kweli hadhi aliyokuwa nayo mara kwanza na kipindi hicho tunaongea naye kweli ilikuwa imeporomoka. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, nikamuuliza sasa nimsaidieje? Naombaje naye? Roho Mtakatifu akaniuliza muulize swali, anatoa fungu la 10? Nilipomuuliza fungu la 10 akaniambia kwa kweli sitoi. Nikamwambia kwa nini hutoi? Akaniambia kwa sababu kipato chenyewe nilicho nacho ni kidogo. Sasa nikitoa fungu la 10 sielewi hata familia yangu itaishi vipi, kwa sababu haitoshelezi. Haitoshelezi. Uoga wake ulikuwa ni familia itaishi vipi? Vipi? Kwa ule uoga ukapelekea maisha yake yawe vile vile, kama alivyoogopa ndivyo kilichopata. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendwa, unaweza ukafikiri kitu ni cha kawaida unachokipitia. Kwani hujaiona watu wakisema mimi naogopa kitu fulani, mimi naogopa kitu fulani? Sikia, hivyo unavyoogopa ndivyo inavyokupata. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilikuwa kazini, yeye hata mpange safari ya kwenda mahali kwa haraka, yeye atakwambia mimi siwezi, safari yangu lazima nipite kwenye usafiri wa ardhini, ndege sitaki. Ukimuuliza swali kwa nini hutaki ndege, anakwambia ndege ni kwa sababu kule juu hivi ni kitu gani kinachoshikilia isidondoke, na ikishadondoka inaporomoka mpaka chini. Wangapi mmeipanda ndege hapa? Haya. Hebu fikiria siku ya kwanza ya kupanda ndege itakuwaje kwako? Utamwita Yesu na Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho hujai muita, eh? Kinachokufanya muite ni nini? Woga. Sio kwa sababu nampenda. Maombi ya kupanda ndege na maombi ya kupanda basi yatakuwa tofauti. Kinachotofautisha nini? Ni woga. Na woga umetoka wapi? Ndani yako. Unachoogopa ndicho unachofikiria kitakachokupata. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Mungu Vitu vingi amekusemesha. Wengi wanamlilia Mungu, nilikuwa najiuliza, wengi wanamlilia Mungu kwa habari ya uchumi, lakini kwa nini hawasogei? Mungu akishamsemesha anza kitu fulani, anachotangulia hii biashara mbona alifanya fulani akakwama, hii biashara mbona na fulani alikwama. Na shetani ndio anapokudakia hapo, anaanza kuonyesha picha, wewe unataka kuuza hii biashara, hii biashara huiwezi. Angalia yule alikuwa na mtaji mkubwa kuliko wewe, wewe kamtaji kako kenyewe tena kamkopo, huo mkopo utakwama na utashindwa kulipa. Kwa hiyo wewe huiwezi hii biashara. Ukishasemeshwa hivyo tu, hofu na uoga wa kufilisika unaingia ndani yako, unaacha kufanya. Alafu narudi, Mungu niinue tena, Mungu niinue tena. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiogopa ndicho kinachokupata. Kile unachoweka hofu juu yake ndicho kinachozaliwa ndani yako. Ndio maana nasema Ibilisi anajua hawezi kufanya kitu chochote mpaka apewe nafasi. Na anapataje nafasi? Anakutengenezea hofu. Akishakutengenezea hofu, anajua kanuni ya kibibilia. Kanuni ya kibibilia kwamba wewe ni Mungu mdogo. Zaburi nasema ninyi ni miungu wadogo. Sifa moja ya Mungu ni kuumba. Sifa moja ya Mungu ni kuumba. Kwa kama wewe ni Mungu mdogo, una sifa ya kuumba. Kwa chochote unachokinena, unachokiwaza umeumba. Kwa ukiumba sawasawa na yeye alivyokuletea uoga, maana yake kila kitu kinakwenda kufanyika sawasawa na uungu uliokaa ndani yako. Sasa tufanyeje? Unapambana vipi na hofu? Unatokaje kwenye hofu? Hapa nilisema niwaulize, kuna watu hapa akiona tu nyoka wanaogopa. Kuna watu wanaokiona nyoka wanaogopa. Wakati za Mwanzo 9 anasema Mungu aliweka utiisho juu ya mwanadamu ili kila mnyama amwogope mwanadamu, sio mwanadamu amwogope mnyama. Watu wamekuwa waoga, kila kitu ni woga tu, woga tu. Na nilikuwa nasoma neno inatisha sana niliposoma siku moja kwenye Ufunuo, anasema Ufunuo 21, waoga na wasioamini na wenyewe ni kwenye ziwa la. Manake kama unasumbuliwa na roho ya hofu, roho ya woga, sio tu itakuzuia hatima yako hapa duniani, lakini mwisho wa siku ni kwenye ziwa liwakalo. Alafu mtazame jirani yako, mwangalie tu jirani yako, mwangalie tu jirani yako, mwangalie tu, mwangalie tu, alafu muulize swali, ziwa linakuhusu halikuhusu? Niliogopa sio niliposoma waoga, ikabidi nianze kufuatilia, kumbe uoga ndio Mungu haupendi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vyote ukapona, lakini pakapofika kwenye uoga, ziwa la moto linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome, maana sija kasema mwalimu ametupa. Twende Ufunuo 21. Mwalimu alitupa mstari ambao ameutunga mwenyewe. Twende Ufunuo 21. Twende Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 8. Anasema bali waoga, si au Biblia yangu peke yangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi, ametaja vingi kule, na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Nilitaka ile ya kwanza tu, bali waoga. Mara ya kwanza mimi nilifikiri tu ni roho kama roho ambayo hata nisipoifuatilia hainiathiri kitu chochote. Lakini baadaye nikaja kugundua tu kwamba haya inaharibu hatima yangu duniani na inaharibu hatima yangu wapi? Mbinguni. Maana yake kama uliokoka lazima ndani yako kusiwepo na roho ya woga. Tofautisha na roho ya heshima na roho ya woga. Nazungumzia roho ya woga. Kumbuka tafsiri tulikotoka. Na nataka tuangalie sasa unatokaje kwenye hiyo woga au hofu. Cha kwanza, mtwike Yesu hofu zako. Mtwike Yesu hofu zako kwa njia ya maombi. Unatokaje hapo? Mtwike Yesu hofu zako kwa njia ya maombi. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Unatokaje kwenye hofu au kwenye woga au kwenye wasiwasi? Nilisema maneno yote yanatumika kwa kubadilishana. Zaburi ya 34 mstari wa 4 anasema hivi: nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa na hofu zangu zote. Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, Akaniokoa na hofu zangu zote. Na ile Zaburi ya 56 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 56 mstari wa 3 na wa 4 anasema, siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe, siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Maana yake Mungu anajua kwamba baada ya dhambi kuingia, kwa sababu Mungu hakutuumbia roho ya uoga, hakutuumbia roho ya hofu, tuliumbia roho ya nguvu na upendo na ujasiri. Hii roho ya hofu ilitoka wapi? Roho ya hofu ilikuja baada ya kula lile tunda. Baada ya kula tunda, Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Jibu leo uko wapi? Nimejificha kwa sababu nimeogopa. Maana yake mara ya kwanza Adamu alikuwa muogopi Mungu. Baada ya dhambi akapelekea kumwogopa Mungu. Na kwa sababu dhambi ndio iliyopelekea roho ya uoga na hofu ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba ukipatwa na hiyo hali huwezi ukajitoa mwenyewe. Daudi anatoa suluhisho zuri kwenye hiyo Zaburi ya 34. Anasema nalimtafuta Bwana akanijibu na akanitoa na akanitoa na hofu zangu zote. Alikuwa na vitu vingine vingi anavyovihitaji kwa Mungu, lakini kabla Mungu hajashughulika na vile vitu vingine, alishughulika na hofu iliyo ndani yake. Maana yake una uwezo wa kwenda kwa Mungu kuambia Mungu, ndani yangu nataka kuendelea na hili jambo, lakini hofu imeingia, hofu imejaa ndani yangu, kwa sababu aliye na hofu hawezi kuendelea mbele. Aliye na hofu hawezi kufanya kama Mungu anavyotaka. Aliye na hofu hawezi kuomba jinsi inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi yeye alichosema, anakwambia ninamtafuta Bwana akaniponya na hofu zangu zote. Maana yake tuna uwezo wa kwenda kwa Mungu na kumtwika hofu zetu zote na woga wetu wote na wasiwasi wetu wote tulionao. Maana yeye ndiye anaye uwezo wa kukutoa katika hali ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati bado sio mtoto sana, lakini nilikuwa naogopa chura. Chura. Shetani ni mpumbavu. Nimesema anakuletea kitisho. Chura. Simaanishi chura ulimwengu wa roho, yule anayeruka yule. Sasa siku moja bado nilikuwa sijaolewa, niko kwa kakaangu. Chura akaingia ndani. Katoto kakaka ni kadogo, kako chini. Hakuna mtu, mimi ndio nimeachiwa na mji, walisafiri na wifi wote. Mvua inanyesha, chura akaingia ndani. Chura akiwa ameingia ndani, mimi nikapanda juu ya kochi. Sitoki mpaka chura ametoka. Afu ndio mimi mkubwa wa nyumba. Afu fikiria sasa, sitoki pale mpaka chura ametoka, katoto kako chini. Na kale katoto kalipokuwa pale chini, kanapocheza kanaenda nje. Pale nje pana dimbwi kubwa sana, ambapo kakiingia tu kamekufa kale katoto kanapotambaa. Mimi nimekaa juu ya kochi. Sio nimekaa, nimesimama, yaani nimesimama huko na ruka ruka, nini chura. Umeona jinsi hofu inavyosababisha kuharibu mambo ya maisha ya mtu. Fikiria kama asingetokea, maana akatokea msaada, Yesu alimtoa kutoka mahali alikomtoa mtu. Akaja nini? Chura yuko ndani, akamnyakua kwanza mtoto, afu akashughulika na chura akamtoa, na mimi ndo nikaanza kushuka chini. Sizungumzie habari za kwamba nilikuwa mtoto, nilikuwa binti mkubwa mwenye miaka 20 na kitu. Nimekupa mfano mdogo tu wa chura. Wewe unaogopa vingapi? Na hivyo unavyoviogopa vimesababisha uharibifu ngapi? Umesababisha vitu vingapi vimeharibika? Najaribu kufikiria sasa hivi, hivi asingekuwa yule mtu, kale katoto kangedumbukia kwenye maji, leo tungesema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Lakini sio Bwana, ni dhambi iliyokuwa ndani yangu ya kuogopa chura. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vimeharibika kwa sababu ya hofu na woga ulio ndani ya mtu. Watu tumekuwa waoga hata katika vile ambavyo Mungu anatuambia usiogope. Na hamna mahali ambapo alikuwa anamwambia Israeli katika safari yake, Israeli usiogope. Kasome kitabu cha Isaya. Isaya ameandika sana juu ya kutoogopa. Israeli usiogope. Kila baada ya sura Mungu anaambia usiogope. Usiogope. Kwa nini Mungu alikuwa anaambia usiogope? Alijua adui anatupiga kwa roho ya hofu na woga. Kwa hiyo kwa maana hiyo una uwezo wa kwenda kumwambia Yesu, beba hofu zangu, beba woga wangu, beba wasiwasi wangu, nataka kusonga mbele. Ukijifanya wewe wa Amekusudia ufike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekutolea tu mfano wa mnyama. Kuna watu wana hofu hata kwenye ndoa zao. Mke anamogopa mume wake kupitiliza. Mume anamwogopa mke kupitiliza. Hofu imepitiliza. Na sikiliza mpendwa, hofu na uoga ukipitiliza, hata huyo mtu unayemwogopa hicho unachokiogopa kinakuwa ni sanamu kwako. Badala ya kumwabudu Mungu, unaanza kumwabudu yule kwa sababu ya hofu na uoga uliokujaa ndani yako. Na kwa hiyo una uwezo wa kumwambia Mungu na kumtwika hiyo fadhaa ya hofu yako kwamba mimi nina hofu juu ya hiki, mimi ni mwoga juu ya hiki, na Mungu ni mwaminifu atakutoa katika hilo. Na njia ya pili, nimekupa njia ya kwanza ni kumtwika Yesu hofu zako kwa njia ya maombi. Njia ya pili, jaza neno la Mungu ili litengeneze imani ndani yako. Jaza neno la Mungu ili litengeneze imani ndani yako. Utasoma ule mfano wa Ibrahim, ile kitabu cha Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka 21. Naupenda sana huu mstari, ulinisaidia sana kupambana na roho ya uoga na hofu. Warumi 4, naomba tusome wote, ingine nikisema mtasoma tunaishiana hapa hapa. Naanzia mstari wa 17, Warumi 4. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiria hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo la Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Naomba nirudie mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi, huku akijua hakika. Kwa nini nimerudia huo mstari? Kumbuka tulikotoka. Ukishaamini, shetani anakuja kuchallenge Kiswahili chake, anakuja kuchambua kile ulichokiamini, anakuja kukishusha hadhi kile ulichokiamini. Tunamuona Ibrahim ana miaka 100, ameshakufa kama mwanaume, mke wake ameshakufa kama mwanamke. Maana yake ni vibibi na vibabu vinavyotembea vikiwa katika hali ya kusubiria tu vizikwe, lakini kama ubinadamu vimeshamaliza kazi yao. Lakini yeye hakusita kuamini, hakusita kuamini. Kumbuka Waebrania 10:38 anasema ukisita sita Mungu hana furaha na wewe. Maana yake huyu ndani yake hakusita. Na kusita kunatokana na nini? Kusita kunatokana na hofu na woga. Maana yake ukishaona ndani yako hali ya kusita sita, ujue nyuma yake kuna hofu na woga. Kusita sita maana yake nifanye au nisifanye, nisubiri au nisisubiri. Ukishaona hilo jambo linaingia ndani yako wakati Mungu ameshakusemesha na kukupa hakika, maana yake kuna woga na hofu iliyoingia ndani yako. Sasa huyu Ibrahim yeye pamoja na kwamba ameshakuwa wazee na mke wake, hakusita, aliamini kwamba Mungu anaweza akafanya kile alichokiamini. Ni kwa nini kwenye Biblia tuna ahadi nyingi sana ambazo tumeambiwa na Mungu, na kwa nini hizo ahadi huoni zikitimia kwako? Ushajiuliza hilo swali? Kama kuomba umeomba, kama kila kitu umefanya, kwa nini hazitimii kwako? Si kwamba Mungu ni mwongo. Anasema mimi simwambii mtu wangu uongo hata siku moja. Alilolisema lazima afanye. Kwa nini hizo ahadi hazitimii kwako? Katikati ya safari ya utimilifu wa hiyo ahadi kuna roho ya kusita sita ambayo inaingia ndani yako, na ukishasita sita, Mungu hana furaha na wewe. Na huko kusita sita kunatokana na nini? Kunatokana na hali ya hofu na woga. Hebu tuvae wote viatu vya Ibrahim na Sara. Wanawake vaeni hivi viatu vya Sara, wanaume vaeni viatu vya Ibrahim. Umeshakuwa mzee. Wa baba mmeshanielewa kwa nini nakwambia vaa hicho kiatu, na mama mmeshanielewa. Yale mambo yetu ya mama yameshaisha.
Alafu anakuambiaje? Utazaa mtoto, utazaa mtoto. Hivi wamama, tuseme kikweli, hii hali utajisikiaje? Kwanza uoga wa kwanza hapa penyewe miguu kutembea shida, nikikaa kunyanyuka mpaka nijishikilie kaka, nitashika kweli ili tumbo nitaliweza kulibeba? Wamama tuliozaa, eh? Si unaelewa eh? Unafikiria sasa huu mguu wenyewe kunyanyua shida, alafu nibebe mimba mimi? Haiwezekani kabisa. Haya, baba naanza kufikiria, mimi nikianza kufikiria safari yangu tu kutembea hapa mpaka kituoni siwezi, mimi wa kumfanya mtu awe na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Naongea nini? Uoga na hofu. Shetani analeta kwako, anajua kabisa huyu atafika hatima hii, anakuletea uoga na hofu. Sasa ufanyeje? Ng'ang'ania lile neno lililoingia ndani yako likatengeneza imani. Ng'ang'ana kama Ibrahim anasema, hakika najua ya kwamba Mungu aweza kufanya yote aliyoyaahidi. Ya, shika hilo tu kwamba Mungu aweza kufanya hili aliloniambia. Mungu aweza, hata kelele zije namna gani, unalo neno moja, Mungu aweza kufanya hili aliloniambia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie mfano. Kuna kipindi kabla sijaolewa nilipitia kipindi kifulani hivi wakati niko chuo. Nilipata ugonjwa wa ajabu. Kila daktari anayeenda anakuambia ugonjwa tuelewi tiba yake. Sasa hospitali ya kwanza wakanipa rufaa hospitali nyingine. Hospitali nyingine wakanipa rufaa hospitali nyingine. Sasa ile nyingine wakaniambia hivi, tunakushauri hivi, jitahidi uhakikishe umezaa, kwa sababu mbele ya safari hautapata watoto. Huu ugonjwa jinsi unavyoendelea itabidi tutoe kizazi, hautapata watoto. Wakanipa rufaa hospitali nyingine ya mkoa. Sasa ya mkoa naye akanipa jibu kama kule nilikotoka, hakikisha kwa hali iliyopo jitahidi uzae, ili ukishazaa baadaye lazima tuje tutoe. Yaani kutoa kizazi ni lazima, sio ombi, ni lazima, kwa sababu ugonjwa unapoelekea lazima utoe kizazi. Na wakati huo ananiambia niko chuo, sina mchumba, sina hata dalili ya kuwa na mchumba, alafu naambiwa hakikisha uzae. Wakanipa rufaa hospitali nyingine, ile ndio ilikuwa kiboko kabisa. Wakaambia tunakupa miezi 10, wewe umeshabeba mimba ili uzae mtoto kabla hajafikisha ule anamuita njiti, eh? Uzae mtoto akiwa njiti, ili itakapofika siku ya kumtoa yule mtoto, yani ndani ya miezi 10 niwe mjamzito, ili wanahesabu miezi kwenye mtoto akiwa na miezi 7 tumboni tumtoe. Wakati wa kumtoa tuondoe kabisa na nini na kizazi, angalau usife bila mtoto. Si walaumu, ndicho alichosomea, kwa sababu ni kazi yao kusoma tabia za mwili wa mwanadamu. Daktari hana shida, yeye ndicho alichokisomea, tabia ya mwili wa mwanadamu ukoje, hii hali jinsi inavyoendelea mbele ya safari, nini kitatokea, ndicho alichofundishwa. Narudi shuleni, narudi chuoni, nawaambia, nikamwambia ndugu yangu wa marafiki, hata sikuambia hata mmoja, nilimwambia tu ndugu yangu mmoja tu, dada yangu niliyefuata ambaye ni marehemu sasa hivi, nikamwambia nimeambiwa hali hii na hii, nimekaa nalo yapata miaka 3 sasa, hii rufaa ya mwisho ndio imeniambia hali hii. Akaniuliza swali moja, Yesu kasemaje? Madaktari wanasemaje? Na wewe unasemaje? Nikamwambia madaktari, nimekupa taarifa yao. Mimi ninachosema sizai, sio kabla ya ndoa, siolewi nje ya mpango wa Mungu. Maanake nikisema niolewe sasa hivi naenda spidi nje ya mpango wa Mungu. Akaambia, kwa hiyo unasema nini? Nataka cha mwisho. Nilichomwambia nikasema nitazaa watoto wengi tu, afu nikamalizana naye. Akaambia tuombe. Tukashikana mikono tukaomba, tukaambia Mungu, tunachokiona mbele yetu ni watoto wengi kwa muda unaotakiwa, kwa kipindi kinachotakiwa. Watakujaje watoto sisi hatujui, ila tunachoona mbele watoto wengi kwa muda ulioutaka Mungu na kwa muda uliyemtaka Mungu. Tukamaliza. Nakumbuka nikarudi chuo. Sasa chuoni walikuja wanaume kama wamepewa tangazo, wakati ni siri yangu na dada yangu. Kila aliyekuja anataka kuzaa na mimi. Anakwambia kabisa, yaani nikizaa na wewe nitatoa bonge la mtoto. Sijui alikuwa anaangalia kitu gani kwake. Kuna mwingine anakuja anataka kuoa kabisa. Anakwambia ni faster faster, yani mimi niko tayari lolote unalolisema. Kwa hiyo ilikuwa karibu.
Anapambana na wanaume anayetaka kuzaa na kuoa, na hakuna anayetaka kusubiri. Wote wana haraka, yaani wote wanafikiri harusi, yaani haraka yao harusi ingekuwa jana. Kwa nini nakwambia hicho? Imani, Mungu aweza kufanya kila alicho kisema. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba ilikuwa rahisi. Kelele za shetani zilikuwa nyingi. Alipiga kelele jinsi awezavyo, alileta wanaume jinsi awezavyo. Kila nikitembea nikikaa na wenzangu kidogo, zile kelele zinapungua. Nikianza tu kujisomea mwenyewe, anaanza kuniambia hivi, unasoma hatima yake ni nini? Haya, hicho kizazi unachosema hutaki kutoa, utakufa tu wewe. Ni bora uache hata hiyo shule. Umekataa kuolewa, umekataa kuzaa, hutakuwa na mtoto, si bora uache shule? Kwani kelele zilizokuwa zinakuja zinatafuta nini? Zinatafuta kile nilichokiamini kwa Mungu wangu kwamba kwa jina la Yesu nitazaa na nitakuwa na watoto wengi. Kwa ni kelele zilizoendelea kutembea ndani yangu, ni kelele ambazo zilikuwa zinanipigia kelele. Nakumbuka siku moja sitasahau, kuna mahali fulani hivi kule chuoni, nikasimama natembea peke yangu jioni naenda kujisomea. Ikaja kelele sasa, naona kabisa nasemeshwa sasa kabisa na adui nasemeshwa. Nilichomwambia nikamwambia, sikiliza shetani, jalada la ugonjwa haliko mikononi mwangu. Hili jalada nilishalipeleka wapi? Kwa Yesu mbinguni. Kwa hili jalada sina. Kwa hiyo mijadala yako yote unaojadili na mimi hatuna mahali pa kuandikia. Kalichukue faili kwa Yesu, alafu kajadiliane na Yesu. Hizo hoja zako kaziandika kwenye lile jalada, alafu mkamalizane na Yesu. Mimi jalada sina. Nikajikuta ndani yangu mzigo unashuka. Na niliongea kiukali. Wakati naongea kiukali namfokea, kuna mtu rafiki yangu akaniambia, wewe vipi mbona hivyo? Nikamwambia a, mbona unajisemesha peke yako? Nikamwambia sijisemeshi peke yangu, naongea na mtu. Unaongea na nani? Nikamwambia naongea na mtu. Tukaanza kutaniana. Nikamwambia wewe tuendelee tu na safari. Toka siku ile nilivyomwambia hivyo, mijadala ikakata. Ikapita mwaka mzima, Roho Mtakatifu kanikumbusha. Akaniambia haya, jicheki ule ugonjwa uliokuwa unajisumbua, unakusumbua. Kuja kujicheki, sina ugonjwa. Ulitoka saa ngapi sijui. Ulitokaje tokaje sijui. Shetani akaanza kuniletea kelele. Umetoka, lakini kumbuka alikwambia unaenda kwenye kizazi, huko ndani huko, huko kwa nje uone, huko ndani upo. Nikaambia, nikaendelea tu, jalada sina. Kwa hiyo sitaki kunisumbua. Hivi mlio maofisini unafanya kazi nje ya jalada? Lazima kuwe na faili mezani kwako ndipo ufanye ile kazi. Huna faili, huna kazi unayoifanya. Kwa hiyo nikaambia jalada sina, liko mezani kwa Yesu linafanywa kazi, nikaachana naye. Ashukuriwe Mungu, nikaolewa nikapata watoto kwa njia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa ushuhuda mrefu, ndicho kilichokuwa kwa Ibrahimu. Ndicho kilichokuwa kwa nani? Kwa Ibrahimu. Yeye tena alikuwa mbaya zaidi kuliko mimi. Kwa sababu yeye tayari ilikuwa kama ni madaktari wameshaweka rangi nyekundu, yani wewe ushakufa. Kwenye sifa za wanaume umekufa, kwenye sifa za wanawake wewe umeshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lolote lilo unaloliamini, uwe na uhakika shetani ataleta kelele. Ule mjadala ukiuruhusu ndani yako, mjadala wa shetani ukiuruhusu, akisha kwanza kukwambia ati, na wewe ukaruhusu ile ati, uwe na uhakika unaingia kwenye roho ya uoga na hofu, na unafika njia panda. Uelewe uendelee na ile imani au iache ile imani uliyoishika. Bwana Yesu asifiwe. Na cha tatu, mtolee Bwana dhabihu. Njia nyingine ni kumtolea Mungu dhabihu, ashughulike na hofu yako. Mtolee Mungu dhabihu, ashughulike na hofu yako. Zaburi ya 4, mtolee Mungu dhabihu, yani sadaka, ili ashughulike na hofu yako. Hii sadaka sina maana kwamba unamnunua Mungu. Huwezi ukamnunua Mungu. Maana yake unazipeleka hofu zako mbele za Mungu. Unamwambia Mungu, nimeshindwa, wewe chukua tu hizi hofu. Unafanya agano na yeye kwa njia ya sadaka. Agano lipi? La kushughulika na hofu zako ili wewe uwe huru. Zaburi ya 4 mstari wa 5, ndaanza wa 4. Anasema muwe na hofu wala msitende dhambi. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Ukiangalia ukisoma mstari wa 5 peke yake huwezi kuelewa hii sadaka ya nini. Maana akasema toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Maana yake hii dhabihu unayoitoa inakuja kuzalisha kitu ndani yako cha kumtegemea Bwana ili upate kumtumainia Mungu. Maana yake kinachopelekea hii dhabihu ni kwa sababu hapo mwanzo mwimbo Zaburi mstari wa 4 alikuwa na hofu.
Na Mungu akamwambia, hiyo hofu uliyo nayo hakikisha isikupeleke kwenye kutenda dhambi. Hiyo hofu itakupeleka pabaya. Hiyo hofu inataka kukutoa katika kumtegemea Mungu, inataka kukutoa katika kumtumainia Mungu, inataka kukupeleka kwenye hali ya kutenda dhambi. Sasa ili usitende dhambi, hebu mtolee Mungu dhabihu ya haki, ili Mungu arejeshe roho ya kumtumainia ndani yako. Maana yake hofu ikiingia ndani yako inaondoa roho ya kumtumainia Mungu. Uoga ukiingia ndani yako unaacha kumtumainia Mungu, unaacha kumtegemea Mungu, unaanza kujitegemea we mwenyewe, unaanza kutegemea kile ambacho kimeingizwa na adui ndani yako. Anapokuambia unapotoa hii dhabihu, maana yake unamsemesha Mungu, Mungu, siwezi kuendelea na hii safari, hofu imenizidi. Kwa hiyo Mungu, ninakupa hii sadaka ili urejeshe roho ya matumaini ndani yangu. Kwa hiyo Mungu pale penye upungufu wa wafanyakazi alijaza kwa namna ambayo mimi siwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Sijakwambia utoe sadaka kumnunua Mungu. Nakwambia hii kwa sababu kuna wakati unamlilia Mungu akutolee hofu, anakwambia toa sadaka. Naamini kuna watu mmekutana na hiyo hali. Katikati ya hofu nasikia kutoa sadaka, alafu hujielewi hii sadaka ni sadaka gani. Na wengine katikati ya hofu na woga wa hicho kitu unachokifanya, umesikia kutoa sadaka, unasubiria mbona baba mchungaji hajatangaza hiyo sadaka? Na hatuwezi kumlaumu baba mchungaji, hata kwenye Biblia hiyo sadaka mimi mwenyewe sijui inaitwa sadaka ya hofu, sadaka ni sijui, ila nilichoelekezwa toa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Roho Mtakatifu tu atakusemesha kwamba hiyo hali unayoipitia ili upate kutoka hapo, achilia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendwa, hofu ni mbaya kuliko unavyofikiria. Woga ni mbaya kuliko unavyofikiria. Hivi kwa nini, ngoja niwaulize swali. Kwa nini watu hamji kwenye mkesha siku ya Ijumaa? Niliuliza wengine, kwa nini hawaji kwenye mkesha? Anakuambia nyumbani watoto wamebaki peke yao. Kwa hiyo jibu, nauliza swali la pili, unayesema watoto wamebaki peke yao, wewe ndiye mlinzi wa wale watoto? Unapolala usiku, nani anayewalinda? Wewe ndio unalinda watoto? Kama unalinda watoto, wewe nani anayekulinda? Kuna hofu tumejengewa kwa namna ambayo hata kufanya vitu vya kimungu tumekuwa ni wagumu. Kwa nini? Tuna hofu, tuna woga, tuna wasiwasi. Ukiambia, nilikutana na mtu mmoja nikamwambiaje, ni ndugu yangu kwenye familia, kuna jambo tulikuwa tunaliombea, nikamwambia, nikampigia simu asubuhi, nikamwambia leo tutafunga, leo tutafunga kuliombea hili jambo, leo tutafunga. Akaniambia sasa Doris, tukifunga, mimi jana usiku sikula vizuri, sikula vizuri, sasa tukifunga itakuwaje? Nikamwambia hivi, Roho Mtakatifu amesema leo tufunge. Kwa hiyo funga, na sio tufunge tu, leo lazima tukutane, kwa sababu kila mtu anaombea kwake, kwa tunashirikishana kuombea ile jambo. Nikamwambia leo tumeambiwa tufunge na lazima tukutane. Sasa mimi nilikuwa naenda shamba, nikamwambia nimeambiwa tufunge tukutane. Sasa nikamwambia nimesema hivi, sio mimi. Sasa mimi sikula, alileta kile kisingizio. Mwisho wa siku nikamwambia, kwa hiyo kwa kufunga tu leo utakufa? Haya nimekuelewa. Akakata simu. Kweli akaja kwangu tukaomba. Nilipofika jioni nikamuuliza swali, haya umekufa? Akabaki tu kucheka. Nikamwambia haya umeshindwa kutembea? Akabaki kucheka. Nikamwambia kuna kiungo kimepungua baada ya kufunga siku ya leo. Ah, unajua nilijua nguvu zitaniisha. Nikamwambia umewezaje tena sikwende, nikawa nataka nione jinsi anavyoomba. Tukianza tukitaja ajenda ya kwanza tuombe hivi. Anaomba, mimi nikisema ame, yeye anaendelea tu. Yeye anaendelea. Nikamwambia umeona spidi yako leo ilikuwa kali kuliko spidi yangu. Mbona uliweza kuomba na nguvu ulizitoa wapi za kuomba? Akabaki tu, ah, unajua tena, unajua tena. Sikiliza, kuna watu mmesemeshwa habari za kufunga, mfungi, mnasingizia vidonda vya tumbo. Kuna watu mmesemeshwa habari za mikesha, mkiambiwa habari za mikesha mnaogopa kwamba huku nyumbani atabaki nani. Kuna watu mmesemeshwa na Mungu vitu vizito vizito, mmetafuta sababu za kukwepa kile Mungu alichokusemesha. Sikiliza mpendwa, hiyo ni mbinu ya shetani anayokuletea uoga. Simama kwa miguu yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya hili neno na hii mbegu uliyoiachilia kwa watoto wako. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu unayefanya vitu vikubwa kuliko tunavyoviwaza na tunavyovifikiri. Umeliachilia hili neno kwa sababu unasema na mtu ndani yake. Kuna mtu umemsemesha vitu vingi sana, na kila ukimsemesha ye Jehova, ndani yake anaingiza hofu na kushindwa kabla hajaanza kulifanya hilo jambo. Yeye anaona kushindwa tu, yeye anaona kufeli tu, yeye haoni kushinda ndani yake. Na wewe ni Mungu unasema haukutupa roho ya uoga, ulitupa roho ya nguvu na ya ujasiri na ya upendo. Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, ninaomba toba kwa ajili ya kuruhusu roho ya hofu, roho ya uoga, mpaka tumefika mahali tumetenda dhambi kwa sababu ya uoga. Wengi wamesema uongo kwa sababu ya uoga, wengi